Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za asubuhi wanahabari. Nipende kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kukutana hapa leo. Lakini pia nichukue fursa hii kumtambua Kevin Twisa, CEO wa JACKSON Group ambaye yuko mbele yetu. Kwa kipekee kabisa nimtambue CEO wa Club Young Africans Patrick Simon. Lakini pia nitambue wajumbe wa kamati ya utendaji wawili ambao wako nasi hapa leo, Gerard Kihinga na Munir, Mr. Munir. Lakini pia kwa kipekee watendaji wa Club Young Africans ambao wako hapa. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanahabari ambao mmejitokeza leo kwa wingi kuja kuwahabarisha Watanzania na wapenda michezo katika nchi yetu. Sisi Club Young Africans leo tunayo furaha kubwa sana kuweka sign katika document na kwenda kuunganisha mahusiano kati ya Club Young Africans na kampuni ya JACKSON Group, kampuni ambayo inakwenda kupewa majukumu ya kuleta mahusiano ya kibiashara kati ya partners, sponsors na Club Young Africans. Kampuni ya JACKSON Group ni kampuni ya Watanzania wenzetu ikiendeshwa na CEO mbobezi katika masuala ya kibiashara na masoko, kakaangu Kevin Twisa. Historia yake inajieleza ni mtu wa namna gani katika uwanja huu wa masoko. Na kampuni hii imeanzishwa mwaka 2015 ikiwa na uwanja mkubwa wa kutengeneza mahusiano ya kibiashara kati yake na wadau mbalimbali. Sisi kama Club Young Africans, katika sehemu ya mabadiliko ya mfumo ambayo imekuwa ni ajenda mojawapo wakati nilipoingia madarakani, ilikuwa ni kutengeneza mfumo ambao utakwenda kuifanya klabu hii kuwa moja katika vilabu vikubwa barani Afrika. Na sehemu katika hiyo transformation ilikuwa ni restructuring ya club, kwa maana mfumo utakaoweza kuiendesha klabu yetu, tukiwa tuna taarifa wote ya kwamba muda sio mrefu klabu yetu itakwenda kuwa na wawekezaji ambao katika katiba yetu iliyopita hawakuwa sehemu ya klabu ya Young Africans. Mfumo huu unakwenda kufungua asilimia 49 ambazo zitauzwa kwenda kwa wawekezaji na asilimia 51 zinatakiwa zibaki kwenye klabu ya Young Africans na kuongeza kile kinachoitwa majority shareholders kwa wanachama wa klabu ya Young Africans. Kwa muktadha huo, tunalo jukumu kubwa sana, especially uongozi wangu, kusimamia na kuiendesha transformation hii ambayo ilipitishwa na wanachama kwenye mkutano mkuu uliofanyika tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2021. Mabadiliko hayo yalikwenda kuidhinishwa na mabadiliko ya katiba ambayo ndiyo msingi wetu kwa sasa unaotukutanisha wanachama, viongozi na wa klabu hii ya Young Africans, ambayo katiba hiyo ni mwaka 2022 iliyopitishwa tarehe 1 Januari. Kwa muktadha huo, sehemu ambayo tunakwenda kuifanya, ambayo leo tumewaita hapa wanahabari ili Watanzania waweze kushuhudia, ni kujenga idara mojawapo ya klabu ya Young Africans, nayo ni idara ya masoko. Nafikiri Watanzania ni mashahidi tosha, wote tunafahamu ukubwa wa klabu hizi, especially klabu ya Young Africans ambayo ndio klabu kongwe kuliko zote Tanzania, na ukubwa wa klabu hii wa umri naweza kukiri ya kwamba hauendani na maendeleo ya klabu hii. Klabu hii ndio klabu kongwe, lakini tumekuwa tuna changamoto nyingi sana za kimaendeleo. Uongozi wangu unakwenda kubadilisha hili jambo na kulifanya klabu hizi ziwe ni klabu zenye mafanikio sana, pamoja na umri wake, lakini katika kipindi hiki tunataka kwenda kufanya mambo ambayo yataifanya klabu hii ijivunie ukongwe wake. Mimi na wewe Tanzania mashahidi tosha ya kwamba klabu hii ndio klabu inayopendwa na watu wengi Tanzania, na watu wengi wanakiri ya kwamba klabu hizi zina resources nyingi sana, lakini very unfortunate, au kwa bahati mbaya, hatujaweza kupata opportunity ya kufanikiwa kutokana na idadi kubwa ya wanachama tuliokuwa nao, idadi ya wapenzi tuliokuwa nao na watu wanaosupport klabu hii nyuma yake. Kwa muktadha huo, tunakwenda kutafuta solution ya tatizo hili la kuwa na opportunities nyingi kwenye club, lakini tumeshindwa kuzibadilisha zile opportunity kuwa ni sehemu ya financial gain kwenye administration zetu. Solution hii inakwenda kupatikana kwa kuengage kampuni ya JACKSON Group chini ya Kevin Twisa kutupa solution ya kimasoko, kutupa mwongozo sahihi wa jinsi gani tunaweza kufanikiwa klabu ya Young Africans kwa resources tulizokuwa nazo, na mfumo wa kisasa wa masoko duniani. Wakati tunafanya restructuring ya klabu yetu, kuna idara ya masoko ambayo katika hali ya kawaida sisi viongozi wa klabu ya Young Africans, mimi pamoja na wajumbe wa kamati yangu ya utendaji, tuliona tungekuwa na uwezo wa kumwajiri mkurugenzi wa masoko. Anaweza kuwa mtu mmoja au inaweza kuwa idara ya watu wawili au watatu. Lakini tija ya kumwajiri mkurugenzi huyo wa masoko vis-a-vis au ukifananisha na tija ya kuipa kampuni ambayo ni nguli katika kutengeneza masoko, tumeona sisi kamati ya utendaji pamoja na uongozi wangu ya kwamba ni bora kuwa na kampuni kubwa yenye uwanja mkubwa wa kupata sponsors na partners kuliko kumwajiri mkurugenzi wa masoko. Kwa muktadha huo, kamati yangu ya utendaji ilipitisha azma hiyo na kutafuta kampuni yenye uwezo mkubwa wa kututengenezea mifumo ya kupata masoko na kutengeneza sponsors na partners kwenye klabu yetu. Na kwa muktadha huo, kampuni ya JACKSON Group iliweza kupitishwa baada ya kupita taratibu zote kupitia secretariat ya klabu ya Young Africans chini ya Patrick Simon. Na leo tunakwenda kuweka historia kusign mkataba huo utakaokuwa na duration ya miaka miwili, na mkataba huo utaipa fursa kampuni ya JACKSON Group kufanya kazi za kimasoko kwa maslahi mapana ya klabu ya Young Africans. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza JACKSON Group kwa kushinda nafasi hii, na niwahakikishie ya kwamba mimi rais wa klabu ya Young Africans na kamati yangu ya utendaji, secretariat yetu chini ya Patrick Simon, tutatoa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha ya kwamba kampuni ya JACKSON Group inaweza kufanikisha malengo ya kimasoko, na kwa muktadha huo malengo hayo yatakwenda kuinufaisha klabu ya Young Africans. Uongozi wangu una majukumu mengi mbele yetu, ikiwemo miradi mikubwa ya kujenga uwanja ambayo niliahidi. Hatuwezi kujenga uwanja kama hatutachukua hatua zitakazotupa nafasi ya kutengeneza nguvu ya kiuchumi na mwisho wake kuwa na uwanja na project nyingine ambazo tumeziahidi kwa wanachama wetu. Nichukue fursa hii kukupongeza binafsi Kevin Twisa pamoja na kampuni ya JACKSON Group na kukuahidi ushirikiano mkubwa katika utendaji wetu katika kipindi cha miaka miwili. Asante sana. Mwisho lakini si kwa umuhimu, sisi kama klabu ya Young Africans tunaunga mkono jitihada za serikali za sensa ya makazi ambayo itakwenda kufanyika tarehe 23 Agosti mwaka 2022, na natoa wito kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans kujitokeza kwa wingi kufanya sensa hiyo ambayo ina maslahi makubwa kwetu kama wananchi wa taifa hili, lakini pia kuwapa fursa viongozi wetu kuweza kupanga maendeleo katika maeneo yetu husika. Natoa wito kwa wanachama wapenzi wa klabu ya Young Africans kushiriki kwa asilimia zote sensa, na mimi kama rais wa klabu ya Young Africans niko tayari kuhesabiwa. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Rais wa Yanga pamoja na wanakamati ya utendaji, CEO, waandishi wa habari, habari ya mchana. Kweli nina furaha kubwa sana leo kusimama mbele yenu na kupata fursa ya kufanya kazi na timu ambayo imeshinda zaidi kuliko timu zote Tanzania na historia kubwa. Katika uongozi wa sasa, kwa kweli tumefurahishwa sana kama JACKSON Group kupata fursa ya kuweza kufanya kazi na Yanga. Kwa wale ambao hamtufahamu JACKSON Group, biashara yetu kubwa zaidi ni kusaidiana na biashara mbalimbali, sekta tofauti, jinsi ya kukuza biashara zao. Na tumefanya kazi Tanzania toka mwaka 2015 tulipoanzisha biashara hii, na tumeweza kufanya kazi na kampuni nyingi sana za aina tofauti. Lakini sababu ya kuwepo hapa inaendana na historia vile vile ya kazi yangu. Mpira wa Tanzania sijawahi kuonekana nikiwa mbele, lakini kwenye upande wa biashara ya mpira nimehusika toka mwaka 2005. Mwaka 2005 nilifanya kazi kampuni inaitwa FCB, ilikuwa ndio consulting firm inayo handle Vodacom, na mkataba mmojawapo ambao nilikuwa nausimamia ni Vodacom Premier League. Na huo mkataba ulisainiwa na ukarun kwa miaka zaidi ya 7. Na mwaka 2012 nilijiunga na Vodacom. Wakati huo ndo bodi ya ligi ilikuwa imeanzishwa na ilikutana na wadau wengi, wengine sasa hivi wana vyeo vikubwa, ambapo nilifanya mapinduzi makubwa. Cha kwanza, nikiwa kama mdhamini wa Vodacom nasimamia ligi, niliwatoa Vodacom kwenye shati mbele na kuenda na standard ya dunia, ambapo Vodacom walienda kwenye mkono wa jezi.
Na swala hilo lilisababisha watu wengi waweze kuingia kuparticipate kwenye ligi ya Tanzania kwa kuwa front of shirt sponsors, na tukaona watu wengi zaidi wanaingia katika kusponsor mpira wa Tanzania. Lakini sio hilo tu. Katika mkataba wa 2005 ambao niliukuta na nikausimamia, rights za kubroadcast ilikuwa chini ya Vodacom na Azam alikuwa hajaingia bado kama sponsor. Lakini mpira una faida gani kama wananchi hawauoni? Kwa hiyo one of my moves niliyofanya ni kuhakikisha kwamba hilo swala linabadilika na fursa ya Azam kuingia ikawezekana, kwa sababu mkataba ulikuwa ni unaendelea kuwa rolled over. Tulifanya na baada ya hapo mkataba huo uliendelea mpaka mwaka 2018, pamoja na kwamba nilikuwa nimeondoka Voda kwa sababu miaka mitatu kwanza na baadaye. Lakini kwa upande wa JACKSON Group, kwa kufanya kazi na kampuni mbalimbali, nikapata fursa ya kuweza kufanya kazi na Yanga pamoja na Simba kwa Tanzania, Gor Mahia FC Kenya, Ligi Kuu ya Kenya pamoja na Shield Kenya, pamoja na timu kubwa za duniani kuanzia ligi ya La Liga, pamoja na kuwa mdhamini mkuu wa EPL team kama vile Everton, pamoja na Hull City kwenye Championship, na vile vile kufanya kazi na Arsenal. Tuliojifunza huko tunaamini kabisa yanaweza yakafanya mapinduzi makubwa sana kama rais anavyokuwa anategemea, kwa sababu mpira ni biashara, na kitu kimoja kinakuwa kikubwa sana katika biashara ya mpira ni kuangalia, wanasema wazungu, rights holder pamoja na sponsor wanapokutana katikati, thamani gani inatengenezwa. Katika mazingira ambayo thamani inapatikana, ndio maana unakuta sponsorships zinaendelea kwa miaka mingi, kwa sababu inakuwa ni win-win situation. Sisi kwa kutumia taaluma hii ya marketing tunahakikisha kwamba sio tu wale wanaoingia kuwa partners wa Yanga wanaona jina lao limekaa kifuani au limetoka kwenye bango, bali wapate return on investment. Kazi yangu ni kumsaidia chairman, president, ili tuweze tukafanya kazi hiyo kwa umakini, ili tuweze tukatengeneza thamani ya mpira kutokana na mahusiano ya kibiashara yaliyopo na ambayo tutayaleta kwenye upande wa timu ya Yanga. Mimi nina furaha kubwa sana kufanya kazi na Yanga sasa hivi kwa sababu naamini kabisa katika safari ya transformation, katika uongozi uliopo na governance ya uhakika, Yanga is ready for business. Napenda kuwakaribisha wale wote wadau ambao wanaweza wakawa na doubt au hawana uelewa wa jinsi mpira una thamani gani, wa reach out kwa rais au wa reach out kwangu, ili tuweze tukakae mezani tuongee biashara ya jinsi tunavyoweza kupeleka gurudumu la maendeleo mbele. Na kama rais alivyosema, tarehe 23 tusisahau kuhesabiwa. Asante sana.
Woyo woyo woyo. Kula gwala.